Niache. Niache. Haitaki ndo nani? Haitaki ndo nani? Haitaki ndo nani? Haitaki ndo mpenzi wako. Haitaki ndo mpenzi wako nakuuliza. Haitaki ndo mpenzi wako. Sasa niache basi. Sasa niache.
Mwanangu, funga mlango mwanangu.
Sasa niache.
Kwa mwanangu subiri.
Wewe dada. Wewe.
Maswala gani hayo? Hello guys, mambo vipi? It's Watatubu, muhakiki wa mahusiano ya mapenzi. Sitawapotezea muda. Mkiniona nipo na bodyguard, ni moja kwa moja tunaenda kuhakiki penzi live live. E bana, leo nimepata mgeni anaitwa E bana, anaitwa Frenki.
Naitwa Frenki,
Kama unavyomuona saizi ndo ameshuka na gari umetokea.
nimetokea Moshi.
Katokea Moshi jamaa, lakini ulikuwa Dar es Salaam.
Nilikuwa Dar es Salaam kama mwezi mmoja uliopita.
Kama mwezi mmoja uliopita alikuwa hapa Dar es Salaam. Akawa ameenda Moshi, sasa amekuja hajamtaarifu mpenzi wake kama anakuja. Kwa amekuja moja kwa moja anataka akamfanyie surprise. Akaniambia bana amekuja na zawadi, sema hujanionyesha zawadi.
Nimekuja na zawadi, lakini zawadi ni ndogo sana.
Okay.
Kama unavyojua watoto wa kike wanapenda vizawadi vidogo vidogo, bites bites hivi.
Amini kwamba.
Kwa hiyo nimemletea zawadi mpenzi wangu hii.
Eh bana, Frank amemletea mpenzi wake zawadi ya pipi. Uliniambia mpenzi wako anaitwa Sheila. Nani?
Anaitwa Sheila mpenzi wangu.
Mpenzi wake anaitwa Sheila, akamletea zawadi ya pipi. Kwa hiyo inabidi tuende tukahakiki penzi la Frank anapendwa au apendwi. Kwa hiyo tunaenda kwa sababu huyu jamaa alikuwa yupo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaenda hapo, ametuelekeza tunaenda hadi nyumbani kwake, tunaenda wote kwa pamoja. Tukifika jamaa atajificha mahali kama tunavyofanyaga. Je, huyo mdada tukishamgonga mlango tukamfunika na kitambaa, jamaa akiwa mbele, atatajwa au hatotajwa, ili tuone kama anapendwa au apendwi. Kwa hiyo ana zawadi kama hivyo alivyoonyesha, yani zawadi ndogo kama alivyosema, ila ni kubwa. Mpenzi wako amesema anachukua vizawadi vidogo kwa kubwa,
Mpenzi wangu anapendelea sana vizawadi vidogo vidogo, ila kwake ina thamani kubwa sana sana sana.
kuna thamani kubwa sana. Ya kama tulivyoambia hatumcheleweshi mtu. Ya endelea kufuatilia hii video mwanzo mpaka mwisho. Yes, tunaenda usema ni ya tunaenda tunavuka sio mbali na hapa, jamaa katuambia.
Ni hapo.
Ya mkiniona na bodyguard jua kuna jambo kubwa tunaenda kulifanya. Kwa hiyo tufuatilie mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Yes. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Yes, ya Jaydanny Watatubu. Ya jamaa katuambia sio mbali na hapo. Unampenda lakini na wewe
Nampenda sana mpenzi wangu sana brother.
sio kama ukao na mchiti
Hapana, siwezi mchiti mpenzi wangu, siwezi.
huko Moshi ulipokuwa huko mwezi yote.
Mimi nilienda kikazi brother, nilienda kikazi, yani siwezi mchiti, nampenda sana mpenzi wangu Sheila.
Okay. Hamna noma mwanangu. Basi wewe tupeleke paka hiyo mitaa utaishia kwa nje.
Nampenda. Hapo tu sio mbali.
Kwa guys tunaendelea kwenda tena. Ya jamaa katuambia sio mbali na hapo, kwa tunaendelea kwenda, tupo na the bodyguard. Yeah. Kwa wanangu endeleeni kufuatilia hichi kigongo kikali bidhaa. Wapi? Yeah, tukifika kwa Sheila atamtaja homeboy Frank. Muda wote anashinda nyumbani.
Aiwaga yani anapendelea sana kushinda nyumbani mpenzi wangu. Bila shaka lazima nitamkuta.
Ah, okay. Lazima utamkota.
Ndio.
Basi hamna noma mwanangu. Tuendelea kufuatilia kigongo hichi. Wanyama ni mwingi, tupo na the bodyguard. Ya ulinzi ni mkubwa sana. Nikiwa na the bodyguard nakuwa na amani ya kuhakiki penzi lolote duniani. Leta penzi lolote, penzi lolote unalolijua mimi nalihakiki nikiwa na the bodyguard.
Ushafika hapa.
Chumba chenyewe ndio hicho. Kwa jamani, sikia ndio tumekaribia.
Chumba hicho hapa.
Kwa chumba chenyewe kama anavyosema jamani, hichi hapa. Hichi hapa, na tuna uhakika huyo mdada yupo ndani. Ah, sasa huyu jamaa inabidi abaki amejificha hapa. Sasa utabaki umejificha hapa. Kwa bodyguard. Bodyguard. Jamaa atakuwa amejificha hapa. Kwa hiyo tukienda kupiga hodi, akishakuwa amekaa fresh, ndio utakuja kumshtulia hapa. Hapo. Wanjo. Hodi.
Karibu.
Asante. Mambo mzima.
Poa mzima.
Sheila.
Mzima. Abi.
Tumekujuaje?
Poa, karibu.
Eba, sorry bana kwa kuja kukushtukiza na masuala ya media kama hivyo. Bana tuna surprise yako. Sisi tunaweza kuingia ndani.
Surprise?
Eh, sio tunakuja na vyombo vya kamera hapo nini digital.
Tuna surprise yako.
Nyie kwanza mmenijuaje?
Eh?
Mmenijuaje?
Wewe jina lako tunakujua Sheila. Kwa hiyo huna chochote cha kutubishia. Tunaomba tu tuingie ndani, kuna challenge tunataka tufanye.
Hapana. Hapana, hizi challenge naziogopa sana. Labda niwakaribisha hapo nje.
Ah, basi njoo tukae hapa nje mara moja tuongee. Tunaongea tu, hamna kitu chochote bana. Tukaribisha nje. Wewe Sheila, umepoa mwanangu. Za siku mingi kwanza.
Poa tu. Nyie karibu mkae.
Eh. Ah, wewe ndo kaa, wewe ndo kaa, wewe ndo mhusika mkuu. Kaa bana. Mambo vipi mwana?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Eh bana, leo tumekuja kama unavyotuona. Haya mambo umeshayaonaga kwanza.
Naonaga tu ila live hapana.
Sheila ameshtuka bana, sikia bana, sisi tumekuja kukufanyia surprise. Ya mchana kweupe tumekuja na mpenzi wako bana. Si una mpenzi kwanza?
Mpenzi
Eh, tumekuja na mpenzi wako amekuletea zawadi.
nani wewe?
Sasa unauliza nani? Kwani na wengi. Tufanye kitu kimoja. Tutakufunga kitambaa. Mpenzi wako yupo hapo. Ninavyokuambia mpenzi wako yupo hapo, tunakufunga kitambaa, kamanda kifanye vizuri. Tukishamaliza kukufunga kitambaa, tunakwambia umtaje mpenzi wako anaitwa nani, atakuja hapa mbele. Kwa ukishamaliza kumtaja, kuna zawadi kakuletea kede kede. Umeona? Wewe hutaki zawadi?
Zawadi hizo sana naogopa sana.
Usiogope, wewe una mpenzi mmoja.
Ndio, ndio.
Una mpenzi mmoja. Basi hamna, si hatuna shida, mfunike kama. Tunamfunga kitambaa Sheila, baada ya hapo tutaenda kumuita kamanda ambaye ametutuma hii kazi. Je, Sheila mbona anatetemeka hadi jasho linamtoka? Usitetemeke. Kamwite. Hicho kitambaa itakiwa ukifunue, sawa?
Sawa.
Usitetemeke, surprise. Utakuja tu chapo unamtaja jina lake. Ni mpenzi wako, kwa hiyo jiamini. Wewe una mpenzi mmoja.
Ndio.
Kwa kama una mpenzi mmoja unajiamini bana. Mpenzi wako mwenyewe ndio huyu hapa yupo mbele yako hapa. Yeah, anakupenda kwa dhati sana na mbele hapo amekuletea zawadi kubwa sana. Kwa hiyo utaipokea kwa mikono miwili endapo utamtaja jina lake anaitwa nani. Yes, kwa hiyo tunaomba umtaje jina lake anaitwa nani huyo mpenzi wako. Tumekuja kukufanyia surprise hapa. Anaitwa nani?
Yupoje kwani?
Wewe Sheila, wewe unaitwa Sheila? Eh, sisi tunakujua vizuri, una wapenzi wangapi?
Ndio. Mmoja lazima niulize kwanza yupoje?
Sasa mmoja ndio unauliza ukoje? Eh, ni yupo kawaida tu, mrefu wastani hivyo.
Mweusi au mweupe?
Maji ya kunde huyu. We bana, mtaje kama yupo mmoja.
Amevaaje?
Au unaona aliyovaga jeans, hiyo amevaa suruali ya kitambaa, nakupa na kodi zingine. Mtaje tu anaitwa nani, ana zawadi gede gede.
Unanitisha ujue.
Sikutishi, wewe taja jina lake. Taja basi hata herufi ya mwanzo basi, mbona wewe unakuwa hivyo?
Kwani amenywaje au ame dread?
Ah, huyu ni kawaida. Taja anaitwa nani? Herufi yake hata ya mwanzo basi.
Nyie?
Sheila bana, mtaje jina lake, malizia. Anaitwa? Kuna zawadi nyingi hapa, taja. Hata hiyo herufi yake ya mwanzo umesema anaitwa nani? Mtaje bana kama unampenda.
Isaac.
Isaac. Ngoja tuone kama atashinda.
Kwa Isaac ndo mpenzi wako. Isaac ni nani? Eh?
Ulikuwa unategemea?
Wewe ulikuwa Moshi.
Kwa mimi niko Moshi ndo nichiti.
Ah,
Eh? Mimi kwa
mwache basi.
Wewe ulikuwa
Moshi ndo nchiti.
Hamna.
Moshi.
Eh? Unakosa nini kwangu wewe?
Mwache sasa mwanangu.
Tulia blaza. Blaza tulia.
Tushagundua ukweli, tushagundua ukweli.
Blaza tulia.
Ah, tusema tukishagundua ukweli tunaondoka.
Blaza aba ndo asinitaje. Ah, ndo usinitaje.
Ah, si ndio ameshamtaja huyo.
Ndo usinitaje.
Ndio nishamtaja sasa, wewe ulikuwa Moshi.
Oh, blaza niache wewe.
Ah, subiri basi, tulia kwanza.
Oh, blaza niache blaza.
Ah, subiri basi.
Oh, blaza niache. Isaac nani? Isaac ndo nani?
Isaac ni mpenzi wako mwingine.
Isaac ndo nani? Eh? Kwa mimi kwa Moshi ndo unisaliti.
Ndio nishamtaja.
Kwa blaza niache basi. Blaza niache. Blaza niache blaza.
Mwachie.
Isaac ndo nani? Eh?
Ndio nishamtaja, sio kwa nataka nimtaje.
Blaza niache blaza. Blaza niache blaza.
Tulia basi, hujatajwa mwanangu.
Blaza tulia blaza.
Tulia basi mwanangu.
Oh, niache.
Ah, inabidi tuondoke kama.
Oh, niache. Niache. Isaac ndo nani?
Ah, inabidi.
Isaac ndo nani?
Isaac ndo nani? Isaac ndo mpenzi wako.
Hiyo nini?
Isaac ndo mpenzi wako nakuuliza. Isaac ndo mpenzi wako. Sasa niache basi. Sasa niache.
Mwanangu, funga mlango mwanangu.
Oh, brother niache.
Poa mwanangu, subiri.
Oh, dada. Wewe, Isaac ndo mpenzi wako sio?
Niache.
Maswala gani hayo?
Ndio.
Zaki ndo mpenzi wako?
Ndio, mtu mwenyewe unifikishi kwenda.
Ah, unasemaje?
Ah, mwanangu kama vipi tunaelewana naye.
Wanachie.
Ndio huyo bana.
Niachie.
Ama sawa amesha kwa
Brother niachie, brother niachie. Brother niachie ba.
kama umesikia mwana, ingia ndani tu mwanangu. Na sasa kwa nini ukumtaja?
Unasemaje wewe?
Kwa Sheila sana yuko nini ukumtaja?
Ndio hivyo nishakwambia.
Wewe sikufikishi.
Una lolote.
Wewe
Ndio
Umeshaniharibia.
sikufikishi.
unifikishi popote.
Ah, sawa niache brother, niachie brother niachie brother.
Kama umesikia mwanangu, kwa Franki jambo lishaisha mwanangu. Da.
Brother niachie brother.
Kwa mwanangu kama vipi tuseme mwanangu.
Ah.
Sister, sorry bana. Ndio hivyo lakini ndio huyo alikuwa amekuja tukufanyia surprise.
Oh, brother niachie brother. Wewe sikufikishi mimi. Mimi sikufikishi.
Lakini
Unifikishi.
Tuna brother niachie brother.
wa kamanda nenda tangulia naye. Da.
Oh, what
Kama sijui itaondokaje hapa sasa. Mambo yashakuwa mbaya. Da.
Ndio surprise hiyo.
Da, sorry mwanangu, mwanangu. Unajua ku surprise lakini ndo nimesurprise mimi. Oh, cameraman tuondoke tu hapa. Washaila sorry mwanangu kwa kuharibia lakini ndio hivyo. Na wewe mpendo mkaka.
Surprise zenyewe pipi.
Da mwanangu. Kwa mambo ni mbaya. Mwanamke sema alitaka kuniua hizi surprise. Hatuji tena. Kuna sehemu zingine mwanangu inabidi tu sasa bodyguard lime. Hebu oh cameraman twende. Sorry mwanangu sister. Da. Sita itakuwaje mwanangu hapa nguo nabadilishaje hapa? Sheila mwenyewe ndio hivyo hajataja mtu. Kwa fresh familia. Da.